Ya kuto kumheshimu mtu yeyote. Lakini haya mazungumzo yananiambia mie kwamba kuna watu wengi sana hawafahamu taratibu za masuala ya viti maalum. Samahani sana, watu wengi hawayafahamu kutokana na mazungumzo. Na pili, vile vile watu wetu wengi hawafahamu utaratibu mzima wa uchaguzi wa kwetu. Nimesema moja, viti maalum vimepelekwa kwa mujibu wa katiba na sheria za Tanzania. Maswala ya nani awe mbunge wa viti maalum ni maswala ya mamlaka za vyama husika. Tuanzie hapo kwamba katiba imesema wanawake hawana autonomy. Whether you like it or you don't, the fact is your constitution imesema wanawake hawatakuwa na autonomy. Hawana. Women wing ya vyama vya siasa ni sehemu ya vyama vya siasa. They are not autonomous bodies within political parties. They are part of political parties. They are subject to decision making and discipline of political parties. Sasa hiyo ndio jengo ambalo tunalazimika kuishi humo. Usipolipenda, too bad. Ukilipenda, sawa. But that is the building that we are forced to operate under kwenye nini? Kwenye utaratibu wa kikatiba wa nchi hii. Na sisi tumelalamika miaka yote, tumepigana miaka yote kusema kwamba katiba hii, utaratibu huu haufai.
Mary asikie. Mary anaongea nini?
Kwa hiyo kama unataka wanawake wawe na autonomy hiyo ambayo mnaisema, lazima uzungumze habari ya katiba.
Wewe umewapigia?
Lazima uwaondoe katika hiyo sehemu ya vyama vya siasa. Kwa hiyo bila kubadilisha katiba na sheria, tutakuwa tunazunguka mbuyu tu. Mbuyu, the elephant in the room ni katiba na sheria za nchi hii. That is one. Secondly, sisi vyama hivi, sio kwamba kusema kwamba maamuzi ni ya vyama haina maana kwamba wanawake hawashiriki. Utaratibu wa kupata majina ya viti maalum, kwa speaking for Chadema, actually unaanzia kwenye BAWACHA.